Ebana Mchaga, moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo inawakumba watu kwenye industry kwa ujumla wake, sitaki kugusa mmoja mmoja, lakini ukija ukiangalia ni swala kwenye muziki, kwenye football.
Kwenye mziki, kwenye filamu, kwenye comedy, kwenye football, yani hivyo.
Yes, inakuwaga ni changamoto sana at large. Na hii pia napo last week tujikumbushe, tuliongea pia napo na Gladness Kifaruka ambapo alituambia kuhusiana na the way mikataba yao inavyokuwa, kuna uongo mwingi, kuna
Kwenye alikuwa anawalenga stand up comedians.
stand up comedians kwa upande wake, kwa sababu yeye ndo anafanya kazi kwenye hiyo industry, alifanya sawa, lakini si bado comedian.
Alifanya. Alifanya, sasa hivi hayupo tena, afanyi stand up. Ni comedian lakini hafanyi stand up.
Sawa sawa, meneja. Umeona, so tujikumbushe kuhusiana na hicho ambacho alikisema Gladness, afu then turudi hapa hapa.
Kwenye refresh hapa hapa.
Watu wanasahau ndugu yangu.
Maneno, yani kwenye stand up comedy waulizeni wa vizuri. Wasanii wale wa stand up comedy wanateseka wengi wao. Masharti ni magumu, wanapewa mikataba ya miaka 10 10, wengine wanaambiwa watanunuliwa magari, yani wana promises za uongo uongo. Me have been there. Nimeona unasaini yani, yeah. Yani waangalieni hawa watoto. Hawa wana watoto ambao wana trend sasa hivi, waulizeni, waangalie mikataba yao. Hawa watu wa stand up comedy wanawanyonya sana watu.
So siku ya leo bwana tumeamua kumcheki ndugu yetu Joel Master ambaye sasa hivi ni comedian ambaye anajitegemea na anafanya stand up comedy. Though pia alipitia kwenye platform ya Cheka Tu, alikuwa yuko chini ya Cheka Tu na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
So anazungumziaje kauli ya ndugu yetu Pili Kiswaswadu kusema kwamba mikataba yao our stand up comedians mara nyingi inakuwa ni ya kinyonyaji, sio ya hela ndefu na vitu vingine kama hivyo.
Ya uongo uongo.
Joel Master, Mr. Funny Guy.
Kwa watu wanavyomuona Joel Master, maana yake ni kwamba nikijizungumzia mimi wanaona thamani, wanaona ukubwa. Kwa hiyo mimi kwa show zangu tu najua kabisa mimi binafsi nalipwa vizuri kwa sababu ninafanya show zangu. Kwa mpaka niitwe kwenye show, maana yake ni unaona kabisa kuna value na kuna hela imetolewa pale. Kwa wenzangu sijui, lakini ukiwa nje huwezi kujua vitu vya ndani. Maybe kama labda kuna mtu wa ndani ambaye anaenda kuvisema vitu vya ndani. Lakini kila mtu ana jinsi ambavyo yeye amejitengeneza. Ushansoma, na ndio maana mimi naweza nikasema nalipwa milioni 10, au sio? Mwingine akalipwa 300,000, mwingine akalipwa 100,000, mwingine akalipwa milioni 1. Kwa hiyo inatokana na mindset ya mtu yoyote au ndoto yake imeishia wapi. Ushansoma. Maybe yeye alienda wakamwambia atalipwa kiasi fulani. Ushansoma. Lakini kwa Joel Master silipwi hicho kiasi. Mbona hiyo hiyo platform ambayo anaisema kwamba haiwalipi watu vizuri, mimi mbona imenilipa vizuri? Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi ambavyo ya wewe umejitengeneza. Unapojitengeneza na ndio watu wanavyokuchukulia. Ushansoma. Unavyojiweka na ndio watu wanavyokuchukulia. Kwa mimi binafsi kimimi nikizungumza, mimi naona stand up comedy ni kitu ambacho ndio kina hela kuliko hata vipindi vya TV. Ushaona, kwa sababu mimi nafanya show, au sio? Na deliver, nafanya show Mwanza, nitaenda Arusha, nitaenda wapi. Ukipiga hizo milioni 10 10 hizo, kama nimeenda show tatu maana yake milioni 30. Wewe mpaka uigize ufanyeje? Sisemi kwamba anafanya kitu kibaya, lakini sifurahishwi na kuizungumzia tasnia ya watu sawa vibaya, wakati wewe yani sikuona mantiki ya yeye kuongea vile.
Sawa. Mchaga, nadhani utaungana na mimi, moja kati ya industry ambayo inakuwa kwa ukubwa sana currently ni stand up comedy.
Kabisa.
Yaani inakuwa zamani tulikuwa tunaenda kuangalia tu shows za wasanii, lakini this time around tunaenda kulipia kuangalia stand up comedy, tucheke na vitu vingine kama hivyo.
Shows za stand up comedy, yeah.
Sasa kwa upande mwingine ambapo ukishasikia maneno kama haya hapa kwamba mikataba watu wanaonekana kama wananyonywa, lakini mwisho wa siku kuna namna ambayo inaonekana kama yani unashusha thamani brand za watu. Sasa leo hii ukisema kama yani kwa sababu wao tayari washajiwekea standard pale,
Kabisa. Eti kwamba Tex Dula ananyonywa, au Ndaro ananyonywa.
au kwamba Pechialolo hamna kitu, yani Instagram tu promo nyingi, lakini mwisho wa siku
Mbona tu wanaendesha mandinga makali. Wanaendesha mandinga makali, ana Subaru, wanaishi vizuri. Ndaro anaishi kwenye apartment kali.
lakini siku
Sasa inakuwaje wanasema au ni hela ambazo wanazipata kutokana na
sasa
Hapana, hatujashuka thamani. Thamani ndio inazidi kupanda. Ukiangalia comedian na wa stand up comedy na huyo maybe ambaye amesema hivyo, nani ambaye ukimwangalia na thamani? Na nani ambaye akitokea tu sehemu unaona kabisa hii value? Ushansoma. Kwa maana yake unaona kabisa, sijui alikuwa na nia gani. Unajua ni wanawake, huwezi kubishana na wanawake. Kwa mimi binafsi, yani mimi sipo kwenye level ya kubishana na mdada kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye najielewa, najitambua. As long as hakunitaja mimi, kawataja comedian wengine, si watazungumza comedian wengine. Lakini Taja Joe Master hapo ndo ningekuwa naweza kusema. Kwa hiyo mimi binafsi, kwa binafsi sijashuka thamani. Ndio kila siku thamani yangu inazidi kupanda. Kwa wengine sijajua, ila kwa mimi binafsi Joe Master thamani yangu inapanda. Maybe kuliko hata yeye. Kwa sababu nikitokea Joe Master akitokea na mtu yoyote, unaona kabisa nani ambaye anatakiwa kulipwa hela nyingi. Unamwona Joe Master. Kwa hiyo mimi binafsi kwa alichokiongea sidhani kama watu wengine wakiongea kuhusu yeye kwa yeye atajisikia vizuri. Kwa hivyo usitie chokochoko kwenye kazi za watu, sio sawa. Yeah.
Sawa, afu neno chokochoko linakuwa kama lina ukakasi hivi. Usitie chokochoko kwenye uchokochokozi kwenye kazi.
Uchokochokozi ni uchokozi. Yes.
Kwa sababu ya ukuaji wa industry ya comedy inafanya wachekeshaji wafuatiliwe sana kwa ukaribu, na ndio maana leo hii imekuwa kama kwa mfano kapo kama ya Tunda na Ndaro imekuwa kubwa kwa sababu watu wanafuatilia, kwa sababu watu wanafuatilia stand up comedy. Lakini mwisho wa siku kuna huku watu wanapata endorsement. Ukija ukiangalia kama mama pia napo alipata kuwapa nafasi ya moja kati ya watu walioenda nao Korea, Eliudi.
Eliudi.
So unaona kwa ukubwa wake industry ina pave the way kwa ajili ya new generation.
Sawa, okay. Bwana. Hapo hapo wakati tunazungumzia kuhusiana na issue ya penzi la Tunda pamoja na Ndaro, tukasema tumuulize ndugu yetu Joe Master kwa sababu pia ni mtu wake wa karibu. Yeye atuambie kwa namna ambavyo yeye anaona. Sasa ameshakuwa na wote karibu Tunda, Ndaro.
Ne.
Kwa namna ambavyo anaona ndugu yetu amepata kweli mtu.
Ndugu yangu kwa kupenda kuniuliza vitu vya watu. Mimi binafsi ninaona ni sawa. As long as mtu ameamua kufanya maisha yake, as long as mtu ameamua kuwa na mahusiano yake, kwa sababu ni mambo private yale. Sidhani kama yeye ameingia kwenye mahusiano kwa ajili ya kutafuta kitu fulani. Kaingia kwenye mahusiano kwa sababu anampenda mtu, na yule amekubali kuingia kwenye mahusiano kwa sababu anampenda mwenzake. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ubaya au kumepunguza chochote kwa mtu yoyote pale. Yes. Zaidi ni maisha tu. Yeah.
Ushapata bahati mkaa pamoja meza moja au kwenye maisha fulani mkiwa pamoja hivi na hiyo couple,
Na kina nani? Sijawahi.
hujawahi kukutana nayo?
Nakutanaga tu na Ndaro, lakini sijawahi kukutana na wakiwa pamoja, kwa sababu maybe mimi kazi na nini nakuwa busy kidogo, kwa hiyo ule muda ambao tunakutana, ambao nikikutana naye tunakutana kwenye show labda tulivyokutana Musoma hivyo, ambapo Tunda yeye hakuwepo. Yes.
Unamshauri nini sasa Ndaro? Penzi lake limekuwa kama watu wanalipiga darubini hivi.
Kwa nini mimi ni mtu kwa kuzungumzia vitu vya watu due? Kwa nini usizungumzie vitu vyangu ndugu mtangazaji?
Kazi tuliopewa ni kazi ya kuuliza vitu vya watu, sio?
Sasa ndio uulize vitu vyangu due ndugu mtangazaji wa Wasafi FM, Wasafi TV.
Ndaro na Tunda Man, Tunda Girl. So far mahusiano yanasaidia kiasi gani kwenye issue za comedian, lakini pia wewe ipo namna ambayo ipo siku utakuja na mpenzi ambayo utampublish, tutamuona, utapanda naye jukwani, utakuwa naye pamoja.
Hapana. Kwangu mimi mahusiano naona ni vitu private sana. Ni vitu private sana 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 sana. Na ndio maana uje kuona nimempromote mpenzi wangu, ushansoma. Kwa hiyo kila mtu ana njia yake kama nilivyosema, kila mtu ana namna ambavyo yeye anajitengeneza kwenye career yake. Kwa mimi nimejitengeneza kwenye engo ya watu kujua kazi yangu sana kuliko maisha yangu. Na asante ndugu mtangazaji.
Sawa, sasa lako la mwisho ambalo nataka nikuulize, juzi jana wakati tunaongea unaniambia unaenda kulipia ukumbi. Na mara nyingi ni unaendelea kuandaa show zako mwenyewe. Nataka nikupe mkate hapa. Kitu gani kinafuata? Unaambia nini mashabiki zako? Na ukumbi unalipia lini? Unalipia wapi? Na kitu gani ambacho kinaenda kutokea hapo? Na utakuwa mwenyewe au uta invite na watu wengine?
Kitu ambacho kinakuja ni kuzindua kwanza ile comedy special yangu ya niliyoifanya ya My Time Is Now, lakini naenda kulipia ukumbi kwanza, kulipia hizo sehemu ambazo tutazindulia, lakini naenda kulipia show ya The Guy inarudi. So itarudi kwenye engo nyingine, hatujui ni TV gani popote, lakini tunairudisha kivingine. Lengo ni kuwapa nafasi comedian ambao maybe hawawezi kufanya stand up comedy, lakini wanaweza kufanya maigizo ya comedy. Wanayafanyia wapi? Wanatamani pia kukutana na audience. Kwa mimi narudisha kitu kinaitwa maigizo ya jukwaani. So kaeni tayari, inaitwa The Guy and VIP. Kwa hiyo hiyo show itakuwa ni mimi na nawachekesha tu corporate, watu ma decision makers. Ushansoma hivyo yani. Kwa hiyo ndio hiyo kitu ambacho nakuja kukifanya. So itakuwa ni ya watu wachache sana hivyo yani, ambao tunaifanyia production. Kwa hiyo ni live recording ya kipindi cha The Guy. Yeah.
Kwa nini stand up comedy maana yake nini?
Stand up comedy ni uchekeshaji wima. Mbona kama umestaki no kudu?
Niko pale ambapo umesema uchekeshaji wa jukwaani,
Okay, uchekeshaji wima ni hivi, si ndio? Nachekesha. Kuna wale watu wanaweza kufanya theater, maigizo ya jukwaani yale maigizo. Unajua zile za theater wanafanyaga yale si nisemeje? Maigizo ya jukwaani, sanaa ya majukwani ambayo ime include stand up comedy, mime comedy, skit comedy, drama na kila kitu kinachofanyika jukwaani. Kwa mimi na include vitu vyote ambavyo vitafanyikia jukwaani. Yeah.
maigizo ya jukwaani.
Maigizo ya jukwaani.
Kwa hiyo tutegemee pale jukwaani labda pengine watu zaidi ya watatu watafanya kitu kimoja kwa wakati.
Of course, yes. Drama, yani inakuwa ni drama. Kwa hiyo inakuwa kama utaona ni drama fulani hivi ambayo inafanyikia jukwaani. Kwamba nita perform stand up comedy, atakuja watu wa maigizo kama familia na nini, ushansoma. Baada ya hapo inakuja labda roasting, watu wanaroastiana, inakuja labda zile clip tunazozifanya za mitandaoni zinafanyikia pale. Kwa hiyo hivyo yani badala ya kwenda location kushoot, location inafanyikia pale pale kwenye stage, ambapo unapata vicheko vya live na vicheko vya audience, vya watu ambao wanaenda kuvinaniliwa.
Okay, mnavyovifanya hivi au haya majukwaa ambayo mnaendelea kuyafanya, mwitikio ukoje kwa wadhamini na wadau ambao pengine wanatakiwa kuendorse?
Mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Makampuni sasa hivi yameanza kuamini sana comedian kuliko hata wasanii. Maana yake nini? Kwa sababu comedian anaweza kwanza sasa hivi comedy ina nguvu, lakini comedian ukimpa endorsement maana yake anaweza ku create content kwa ajili ya hiyo endorsement. Kwa hiyo hiyo ndo gepo ambayo tumewapiga watu wengi, na ndio maana comedian wanapendwa sana makampuni, na ndio maana makampuni sasa hivi yamechangamka kuwapa deal ma comedian. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia kifo cha wasanii wa Bongo Flava na muziki na watu wengine kama hao.
Kila mtu apambane na mechi zake. Kwa mimi binafsi kama comedian nitapambana kwa namna yangu, kwa nafasi yangu, kukua na kuithaminisha comedy every day. Yes.
Kwenye hapo mimi mwenyewe nimeona ni kweli, yani comedian akipewa brand anaitengenezea content. Ni ngumu sana kwa msanii kutengenezea content brand na ikaenda.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mal Laurent, Joe Master Classic Funny Guy.
Sawa, taarifa tu nataka nimpe Duma OG, maduka nguo anapatikana Kinondoni na Mwananyamala A, bango ni kubwa yanajieleza.
Kinondoni pale. Ndio. Yeah.
So dress code na muonekano na mavazi.
Kama wewe ulivyovaa. Umevaa kwa Duma OG.
Wewe umevaa wapi?
Mimi nimevaa kwa Joe Master Classic Funny Guy.
Mashavu ya kutosha bwana aende kwa team Refresh ambao wanahakikisha sisi tunaonekana poa, tunasikika vizuri. Anaitwa Tami kwenye kamera namba 1, kamera namba 2 Rama anasimama kwenye sauti au sio bwana, lakini pia bila kumsahau ndugu yetu producer wa show anaitwa Mchiz Kichiz au sio bwana, baba nani.
Sound.
Tuishie hapo tu. Lakini pia editor wetu director Eze, bila kumsahau pamoja na Due Santana. Bwana, sisi hatuna la ziada, tuna sign out. Mimi naitwa Mchaga OG, the most handsome presenter, ukiniita handsome boy Kichaga utakuja kosea. You feel me?
Asante Kaila Medi.
Don't miss Refresh every Monday to Friday, 6 p.m.